Yes bwana, kama kawa kama dawa, Tizo Media, Tizo Mbea, AK Mbea nambari moko as always bwana. Bwana anaitwa ni 254. Kama hujani follow ama hujasubscribe kwenye channel ya kwangu, fanya hivyo sababu utakuwa na mengi sana kupitia Tizo Media YouTube ya kwangu na vile vile pia Tizo Media TikTok na Tizo the Presenter page ya Mbea. Tuko Loreto Convent Mombasa, ambapo hapa ndo kunafanyika the inaitwa gani, the Matter Heart Run, yani okoa mtoto, saidia mtoto yote ile kuhusiana na ugonjwa wa moyo, sio bwana? Hapa Likoni hapa ndani mitaa kadhaa tuingie, tuvuke feri tuingie Likoni. Lakini mwanangu Echo 254, Echo 25 ndo msanii ambaye atakuwa na perform kwenye jukwaa lile pale. Lakini nimepatana pia na meneja wake afu na mwandani fulani wa karibu hapo, unaona meneja, unajua Chris huwa stress kumpata kwa kamera, lakini leo inabidi tu niseme leo hapa lazima nipate kwa kamera kwa sababu sisi tuko mtaani tuzunguka zunguka, so ndani cameraman wewe tu move tu, tembee tembee tu move tu. Niko na Echo. Echo nakuaje bro?
Shwari.
Unyama ni mwingi.
Unyama kibao.
Au sio bwana?
Yeah.
Baada ya harusi nini? Yaani unyama tu.
Baada ya harusi na pangilia mipango yangu sasa, harusi nyingine inakuja.
Au sio? Bwana, tuko mitaa Likoni kutafanya nini huko?
Likoni huku?
Huko Likoni bro. Huko Likoni. So wewe utavuka feri tu hapo.
Oh, nimekuja hivi kuna shughuli fulani hapa ya watoi.
Ha? Ya watu wengi.
So ndo nimekuja hapo katika hiyo event.
Oh, ni show lakini.
Yeah, ni show.
Au sio bwana?
Yeah.
So naua kinyama.
Sio kifupi niko kazi.
Oh.
Tutafanya nini, niko kazi.
Nishakuelewa sana.
Yeah.
Bwana, mimi ningetaka kufahamu Echo, wajua sasa hivi venye hii unashia jukwaa ambalo ni la watoto wadogo. Maybe umewapangia nini kwa sababu sisi tumezoea ukiingia ma club kule unapiga mabenga na watu wengine, but sasa hapo ni hili ni show ambao una yani say kuna perform ya watoto wadogo. Maybe umejipangaje mzee? Unaona vibe nao kivipi?
Kama kawaida kuwaburudisha tu. Watoto pia enjoy.
Au sio bwana?
Sio club peke yake, watoto pia lazima nao wafurahi, wajikute kuwa tupo kabisa.
Au sio bwana?
Kabisa.
Sawa bwana, juzi kati hapa man, juzi juzi tu Echo tumekuona na gari kubwa sana.
Posh.
Oh, ni Porsche. Porsche, eh? Tumekuona na kuna gari mbele yako, so sijali, lakini juzi nimekuona Porsche pale ndani ya Msambweni mzee. Ningetamani kujua ilikuwaje mpaka mambo kama yale ukapatana nayo. Yaani ili happen aje?
Ilihapenaje?
Kwenda kule na ile gari nini? Ningetamani kujua.
Unajua Echo ni mtu mkubwa. Alafu tena isitoshe nilikuwa naenda katika shughuli ya Beka Ruga, ni harusini pale.
Naam. Yeah, of course.
Sikuweza kuwa niende na wheelbarrow au niende na pikipiki, ni harusini. So ilikuwa ni lazima niende Echo kama Echo.
Branding. Bwana, na iliwezeshwa zaidi kabisa.
Yeah. Yeah, nashukuru Mungu, yani kitu iliweza.
Aha.
Nilishirikiana na kampuni kubwa ya magari Kush Motors na wakakamilisha jambo.
Yeah, of course. Au sio bwana?
Yeah.
Unajua watu walikuwa wanasema mbona labda ilikuwa vile kwa nadhani tungebana hapa kidogo itakuwa rahisi zaidi, ndio tumpe kazi rahisi pia cameraman wetu ni wandani wako, au sio bwana? Ningetamani kujua ni ile kwamba watu walikuwa wanahoji kwamba mbona Echo Msambweni ana gari kubwa, lakini pia wiki iliyopita kama hivyo ilikuwa pia kuna harusi mitaa ya Chonyi unaongelea kwa Kai, huko na gari kama ile, ilikuwaje? Sio kama ushawahi kuziona.
Kila kitu ilikuwa ni plan. Alafu tena chengine ni kuwa nilivyoenda kwa Kai watu wengi hawakuniona nilivyoingia. Yeah.
Oh. So hajui uliingia vipi?
Hawakuniona. So wengi hawajui. Alafu tena chengine ni kuwa siku nilivyoenda kwa Beka Ruga nilikuwa na kina Captain Nyota. So ilikuwa rahisi, si unajua? Yeah.
Yeah, of course. Nishakusoma kabisa. Au sio bwana?
Yeah.
No. Naona mtazamaji utakuwa unaangalia video utajua mambo mengi yanafanyika nyuma ya pazia. Kuna mwanangu nyuma hapa. Inakuwaje bro?
Poa kabisa.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Kaka Kai.
Akai.
Yeah.
Akai, wewe kwako unafanya nini?
Kwa Echo, mimi ni driver wa Echo.
Oh, driver, personal driver.
Yeah.
Nakubali mzee, uko vizuri. Big up sana mwanangu.
Asante.
Na changamoto gani huyu jamaa kwa kinani?
Ah, hivyo hivyo tu kumlinda mwanangu, manake sasa mimi ndo driver, na mimi ndo bodyguard, nafasa
Kwa hivyo si nyingi sana unazijua sana.
sana. Mimi namjua sana.
Au sio bwana?
Yeah.
Niko na bosi pia hapa. Manager Chris Gold, inakuwaje bro?
Bosi wangu safi sana kidogo bwana kabisa.
Poa kabisa. Nyama. Umepoa mwanangu, hongera bro, unafanya kazi fit yani.
Sawa, kidogo kidogo kidogo, kuna mtu anasumbua simu inapiga.
Big up sana, au sio? Simu za kazi, mabosi mazee.
Hello, kama si biashara ni biashara, kama si biashara boss, haufai kunipigia, niko interview muhimu sana na Tizo hapa. Sawa, utanipigia baadaye, kama si biashara. Haya,
Asante, asante sana. Wajua mabosi kama hao siwezi kuwabania kushika simu mbele ya interview yangu sababu nawaheshimu sana na ni mtu mkubwa sana.
pole pole,
Bwana, tukitaka kufahamu pia Chris, unajua wewe wa kina Echo zaidi ya miaka sasa hii.
kabisa.
Maybe tangu kushikana nako mpaka sasa hivi unaona progress na matunda kabisa unayaona.
Yes, kabisa. Wacha nikwambie kitu moja eh.
Eko ni boss wangu. Si msanii wangu, Eko ni boss wangu. Eko ndo anilipa mshahara kila mwisho wa mwezi. Unapata eh? Maokoto kwa wingi yani. Eko ni boss wangu kabisa.
Unajua watu wengi wanasema kwamba pesa nyingi huwa zinapitia sana kwa meneja, yani kwamba lolote meneja lazima awe amepitia. Labda ningetaka kufahamu kwa Kai na kwa Ruger, hivi Eko lilipo pesa kama kiasi gani? Alipo mali na Ruger pia.
Unajua Eko alienda pale kushow love, eh? Kuna kitu watu wanafaa waelewe. Unajua Eko na management saa zingine ni vitu mbili tofauti. Wale ni washikaji, wale ni mabrothers wa Eko. So unapata kuna vile wao walizungumza. Eko ni boss lakini hawakulipa pesa yoyote kwa sababu ukiangalia Kai you support sana.
Yeah, of course.
Unaona, ukiangalia Beka Ruga pia tu support sana, ana react kwa ngoma za Echo 254. So hiyo ni love yani, unaona? Lazima tu show love back, unaona? Alafu kama kuna mwingine pia mimi naweza ambia mashabiki hapo, kama unajua una harusi pia fanya hivyo, fanya tu challenge za Eko ngoma zake. Hiyo harusi yako atakuja na chopa.
Blaze. Ni chopa mzee.
Hivyo ndio tunafanya. Bwana boss.
Nakubali sana. Unajua pia baada ya comments pia nimepatana nazo nyingi sana kuhusiana na watu wanasema kwamba Eko saa mahali amefikia, sign level amefikia ni kwamba huku ashamaliza. Na kwamba yani mahali amefikia ni ceiling, inabidi atoboe ceiling atoke avuke mipaka huko nje. Labda sijui mipango ikoje.
Mimi naweza sema bado Eko hajamaliza Mombasa bado. Huku ni home, huku ni nyumbani eh. Lazima bado mashabiki tuwapatie vizuri, na ndio tukitoka nje tukikanyaga Nairobi hivi unapata 90% ya mashabiki wa Eko wanasupport Eko. Unaona, huku ni nyumbani, huku hatuhami bro, huku hatuhami.
Au sio bwana? Nimekusoma zaidi. Kijana wangu ukirudi hapa kijana Eko, tumezoea sana events nyingi tukikuona ama mitaa mingi tunakuonaga na Fantix Boutique. Lakini juzi kati hapa ghafla naambiwa umechange boutique, siku hizi wewe unavalishwa na Toto Badi. Alafu tetesi nasemekana kwamba hamko sawa ama hamko in good terms na Fantix. Sijui kama hizo tetesi, sijui kama umekutana na hizo tetesi, maybe unazungumziaje wewe kama Eko?
Unajua nini? Siku zote mimi ndo mwenye kauli. Watu wote wenye ambao watasema ni waseme, lakini mimi kama mimi mwenyewe sijasema kuwa nimebadilisha designer, sijui nimebadilisha nani.
Of course.
Hapo mtu usishike tu, kwa sababu mimi mwenyewe ndo ambaye siku nikija nikisema, nikitamka, basi hapo itaeleweka. Lakini Fantix, Totobadi, wote ni familia.
Oh, ni wanao.
Ya, wote familia.
Kwa hakuna ugomvi wowote kwamba
So hakuna, unajua, ngoja nikwambie, unajua nini? Kuna muda unaweza nikuta nimevaa na nikaa labda nimevalishwa na Totobadi. Kuna muda unaweza nikuta nimevaa. Kuna mwingine anaitwa Ki, watu hawamjui, ambao yeye mwanzo mara nyingi waga ananivalishaga sana. Ushaona?
Oh, eh.
So watu hawajui.
Watu hawaelewi.
So mpaka mimi mwenyewe nije niseme nimebadilisha, lakini pia hivyo hivyo hakuna mahali kwenye shei kuandika kuwa mimi mtu fulani nafanyaga naye kazi mtu fulani.
Oh, yeah.
Hapana.
Shakusoma bwana.
Lakini wote familia, yani wote wanavalishaga Eko.
Eh bwana.
Hivyo tu yani.
Nakubali sana. Harusi lini mzee?
Harusi nilisema tarehe 19, subirini mwezi.
So tujui mwaka ni gani, mwezi ni gani, lakini tarehe 19.
Unajua nini? Nataka kwanza baby wangu I enjoy kunaitwaje waga, I enjoy waga ukitokaga kwenye girlfriend na boyfriend unaingia wapi?
Ni hiyo story ya courtship hiyo.
Kwenye fiance. Sasa nataka I enjoy, aende step by step. Ushaona?
Ah.
So watu watulie kwanza. Mtoto wa kike apate raha kwanza, alafu baadaye
Kwa sababu mwenyewe nilikuwa nasikia kusema kwamba kulikuwa umemwahidi gari fulani mpaka umnunulie gari ndio muoe.
hiyo ni lazima.
Kwa gari gani?
Gari la bei kali, yani lolote na atasema bora tu ninunue kutoka Kush Motors.
Asante. Ongera mashabiki wako Eko mzee.
Mimi nashukuru sana. Unajua nini? Asanteni sana kwa support mnaonipa, na mwenye ambaye labda bado anijui ndo ananijua. Mimi najua mnanijua. Mimi naitwa Echo 254 kwenye mitandao yote nifate Echo 254 ECHO 254.
Yeah. Au sio?
Sina baya, subirini harusi na yangu itakuwa na kadi.
Asante. Invite only.
Kabisa.
Bwana, nimesema poa sana leo kama unavyoona mazee, nimemsumbua bosi wangu, lakini asante sana. Tumepiga story kidogo na yeye, tumejua mwalimu. At least sasa mazee ameweka wazi kuhusiana na tetesi kwamba hata aliachana na Fantix kwa Toto Badi, ameweka wazi kuhusiana na ndoa yake pia ameweka wazi kwamba itakuja soon tena mpaka kadi, unajua. Lakini hatujui mwaka wala mwezi. Au sio bwana? Tizo Media, Tizo leo Mbeya kama kawaida, kana sisi usiondoke.